Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa Nyasho sokoni katika halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoani Mara wameiomba serikali ya manispaa hiyo kuwajengea choo cha muda baada ya kile kilichokuwepo sokoni hapo kubomolewa ili kupisha mradi wa ujenzi wa soko la kisasa la manispaa hiyo.
Hili soko kweli lilibomolewa hapa, lakini kuna changamoto. Hatuwezi tukaangalia changamoto ya biashara tu, lakini bado kuna watu wamejibanabana kwenye vibanda humu wakifanya biashara, lakini changamoto ya choo, hata choo walibomoa.
Kwa sababu hii ni choo cha serikali, matundu kuwa mengi zaidi. Pale zile ukuta ni choo cha matundu mawili. Sasa kuja kuhimili idadi ya watu kulingana na eneo husika kidogo hapo ni changamoto. Hapo kuna shida vile vile.
Akizungumzia kero hiyo ya ukosefu wa choo na uchelewaji wa kujengwa soko hilo, mkuu wa wilaya Musoma Jumaa Chokoka ametoa wito kwa mkurugenzi wa manispaa ya Musoma kuhakikisha kuwa kinakuwepo choo cha muda katika eneo hilo la mradi ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko yanayoweza kujitokeza.
Wafanyabiashara wanaoendelea kufanya biashara zao hapo wasipate changamoto ya miundombinu kama vyoo na vitu vingine. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa mkurugenzi kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezeka, lakini aeke miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara wengine na wananchi waendelee kufanya biashara zao.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wanaofanya shughuli zao kando na barabara ya Bagamoyo ambayo ujenzi wa barabara mwendokasi inaendelea haswa katika eneo la Makonde mkoani Dar es Salaam wamelalamikia vumbi kali linalohatarisha afya zao sababu ya ujenzi huo, huku akimtaka mkandarasi kumwaga maji walau ya kuzuia vumbi. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa hawaoni dalili ya kuepukana na adha hiyo ya vumbi, huku mradi huo unaotakiwa kukamilika mwezi huu ukiwa hauna hata dalili za kukamilika ndani ya muda uliowekwa.
Yaani sio na waambiaje wa kandarasi, na iambiaje serikali. Serikali ibadilishe kwanza kandarasi wa hii barabara ili barabara ikamilike kwa wakati na tutoke kwenye haya mateso. Wabadilishe wakandarasi. Bila hivyo tutaendelea kuteseka mpaka mwisho, maana maji yenyewe hayamwagwi kwa wakati kama hivi tumeona.
Da, hapa changamoto tunayoipata vumbi tu gazabu. Najua afadhali da kidogo miundombinu waende hata lesilesi au waona tujali maji kwa wakati. Wenyewe wasikilizie ila maji yawe kwa wakati. Unaona kama jinsi ninavyofanana hapa, nimetoka asubuhi nyumbani mi baba unajua. Sijui unaelewa. Lakini mpaka saa 10 naona na nusu saizi. Vumbi kibao hapa yenyewe hali sio nzuri.
Sasa zinatuathiri pakubwa sana mjomba. Kwa sababu unavyoona hivi yaani ikipita asubuhi, yaani ndio mpaka hadi tena kesho asubuhi. Kwa hiyo vumbi kwa sisi zinakuwa zinatuathiri, zinasababisha magonjwa.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Tanga wameendelea kumkumbuka gwiji wa sanaa ya uigizaji nchini marehemu King Majuto kwa kazi zake za kipekee alizozifanya wakati wa uhai wake. Wakazi hao wamesisitiza kuwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya filamu ya uchekeshaji utaendelea kuishi vizazi na vizazi. Kauli hizo zimetolewa na baadhi ya wakazi wa jiji hilo wakati wa hafla maalum ya kumkumbuka marehemu King Majuto, hafla ambayo imekuwa ikiandaliwa kila mwaka.
Kwa kusema la ukweli, mzee ameacha pengo kubwa, lakini maadamu aliwalea watoto wake katika maadili na leo wamefika hatua ya kuweza kufanya jambo kama hili la dua, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kubwa ambalo mzee tunamkumbuka zaidi, baba alikuwa ni rafiki yetu pia. Mbali na usanii wake alikuwa ni mlezi, ni rafiki na ni msanii ambaye tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo mbali ya kazi zake pia akija nyumbani anabaki kuwa baba. Alikuwa anatushauri, anatuongoza tunapokosea, anatukanya.
Adhimisha, tunafanya kisomo cha kumwombea dua mzee wetu huko alipo. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amweke salama, amwepushe na adhabu. Lakini pia ni kama kumbukumbu hii kwa katika watu wasimsahau, wamkumbuke.
Marehemu Mzee Amri alikuwa anatujali sana, anatupenda sana, namkumbuka sana.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.